Na ndio maana Petro alipomwambia Yesu akamwambia, sasa mimi hautaniosha miguu yangu. Lakini Yesu akamwambia, nisipokuosha hatuna ushirika na nani? Naye akaamua sasa, kama ushirika ni kuwa na wewe namna hiyo, nioshe mpaka uoshe mwili wo. Sasa anza kichwa, teremka, osha. Lakini sasa watu wengine wanamwambia Yesu, osha kichwa, osha mikono, ufike hapa kwa tumbo, ruka, osha magoti kwenda chini. Hapo pengine hapana Yesu. Yesu usiguze, usiniguze huko. Yesu akienda kugusa anamwambia, wewe Yesu usiguze hapo mahali, mbona unagusa sehemu mbaya? Kwa sababu Yesu hajagusa huko. Maana unaona mtu mzima, mtu mzuri, mshiriki mzuri ameoa bibi ya pili. Hajaguswa. Weka msichana wenyewe mimba. Yesu hakuguza. Zemanga Yesu ni Bwana kutoka hapa kwenda juu. Kutoka hapa kwenda chini ni more fire. Hakuna Yesu. Hata tukiimba tunaguza Yesu wangu gusa, tunarukanga hapo tunaguza huko chini kwa sababu sasa naguza namna gani? Zote awe Bwana atawale. Na ndio maana Sauli anasema ya kwamba wewe ni Bwana. Yesu si alisema mimi ni Bwana, ni Sauli alistep down akamuuliza wewe ni nani Bwana? You have to step down voluntarily. Lazima wewe mwenyewe uweze kushuka mwenyewe. Maana Yesu hata shida akisema mimi ni Bwana katika maisha yako.